Mimi nataka nisimame kwenye engo moja. Nimeona baadhi ya mashabiki wakilalamikia goli lililofungwa golikipa wenu Jibril Kasali, huku wakizungumzia ni goli la kidhembe, goli la kizembe, hakupaswa kufungwa goli kama lile, angeweza kucheza ule mpira na matukio mengi, na kwamba viongozi wameona umuhimu wa Pinpin Musa Kamara, na kwamba kama viongozi hata walikuwa na wazo la kutaka kumwacha Kamara, basi wamepata pa kuanzia, kwa sababu wamemuona golikipa aliye naye sasa ni kipa wa namna gani. Wewe uliutazama mchezo, uliangalia goli lilivyofungwa, tuje kwanza kwenye hizo hoja.
Mchezo nimeutazama kwa jicho langu la nyama kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwanza mashabiki wanakuwa tutambue, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Huwezi kufungwa bila kufanya makosa. Ili kwanza natakiwa watu watambue. Kuna watu wanatambua kwamba mchezo wa mpira wa miguu, yani unaweza usifanye makosa na ukafungwa. Yaani watu wanaamini hivyo. Huwezi kufungwa bila kufanya makosa. Lazima ufanye makosa ndipo ufungwe. Kama ukilijua hilo, hutokuwa na mazungumzo mengi nje huko kwenye mitandao, sehemu mbalimbali, kwenye vijiwe vya kahawa, hutozungumza hayo. Angalia golikipa toka amekuja, ana michezo mingapi? Ameruhusu magoli mangapi? Afu nenda sasa kamchambue hivyo unavyoona wewe. Toka angekuja sema kwenye mechi zake zote alizodaka, kila mchezo angekuwa anaruhusu goli. Unasema kwamba wewe ni golikipa wa kawaida sana. Utaanza kumkopea na golikipa mwingine yoyote ambaye amepita ama la. Lakini huwezi kuzungumza kwamba saizi hastahili, labda bora kama tuna mipango kumwacha golikipa fulani, labda tumrudishe huyu abaki. Naona kwenye magrupu mbalimbali. Hayo maneno tutakuwa tuyazungumze kwa sasa. Huyu golikipa bora ni golikipa mzuri sana. Nimeangalia kwenye lile tukio la jana, ukiliangalia kwa kirahisi rahisi unaweza kusema golikipa alifanya uzembe kwenye lile tukio. Lakini kama umecheza mpira na unaufuatilia mpira, huwezi kusema lile tukio la kizembe. Angalia wale wachezaji wale jinsi walivyoweka ukuta, hasa wachezaji wetu wa Simba. Sababu eneo lile manake sisi ndio tumeweka ukuta, kwa sababu ndio faulu ilikuwa inapigwa kwetu. Lazima tuzibe mianya. Sisi mpira unapigwa, wachezaji wetu wametoka kwenye eneo la ule ukuta. Maanake washaacha space wazi. Kuacha ile space jamaa kaitumia ile ile. Mpira ukapita pale pale katikati, na yeye golikipa akili yake yote mpira hautopita pale, utapita juu ama utapita pembeni ya ukuta, atavusha ukuta. Lakini kilichotokea amepitia pale pale katikati ya ukuta. Wewe unajiuliza inakuwaje na tukio linakuwa la muda mfupi. Yeye mawazo yake alifikiri mengine na amekuja kutokea mengine. Kwa hiyo huwezi kumlaumu goalkeeper. Mimi lawama zangu nazipeleka kwenye wachezaji ambao wameweka ukuta. Waliachia mapema ukuta kabla mpira haujapigwa. Maana wameonyesha njia jamaa apige wapi. Amepiga mpira umepita moja kwa moja, golikipa anastuka, ni udake, anaugusa na uongezea safari. Ndio maana watu wanaona goli la kawaida kwa sababu mpira umefanyaje? Umemfuata pale pale alipo. Endapo ingetanua mbavu wasingelaumu. Wangeenda kulaumu moja kwa moja kwenye ukuta ambaye umeweka, lakini kwa sababu umepita pale pale alipo na ukaenda nyavuni, ndipo walipolaumu kwamba alikuwa mzembe kwenda kudaka ule mpira. Huwezi kusema mzembe, ile kazi ya mpira kazi ni ngumu. Ukiwa nje unaona kawaida, ila ukiwa ndani ndio unajua kazi ikoje. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba huwezi kufungwa bila kufanya makosa. Hata wao binafsi walifanya makosa na ndio maana tuliweza kupata goli, lakini baada ya dakika hata mbili hazijaisha wakaenda ku level scoreboard wakarudisha goli. Kwa hiyo binafsi tumpongeze mpigaji, kapiga vizuri. Hicho ndio jambo kubwa la msingi, lakini tuseme Mungu goalkeeper wetu Jibril Kasali ni bonge la goalkeeper katika michezo yake yote ambaye kadaka ndani ya Simba kwenye NBC Premier League. Ndio kwanza ameruhusu magoli mawili. Unawezaje kusema kwamba sio goalkeeper bora?
Kwa muda sasa nimeona watu wana miss Pinpin Musa Kamara kwamba pamoja na uwepo wa Jibril Kasali, lakini bado aina yake ya uchezaji hafanani na Kamara. Pengo la Kamara unaliona ndani ya Simba?
Mimi pengo la goalkeeping pale kwangu halipo. Kama angebaki Yakubu Suleiman peke yake ndio labda tungeendelea kuimba mwimbo tunamhitaji Pinpin Kamara, kwa sababu hatuna goalkeeper professional player kutoka nje ya taifa letu. Tuna goalkeeper ambaye yuko hapa hapa ndani, na siku zote unajua Watanzania huwa wengi wao hatukubaliki sana vitu vyetu. Ukimwacha goalkeeper ambaye kafanya vizuri sana katika Simba Sports na alipopika Azam ni Aishi Manula peke yake ambaye ndo amecheza kwa muda mrefu ndani ya Simba na akiwa goalkeeper bora muda mrefu akiwa anachukua ile tuzo, lakini alivyokuja Djigui Diarra ndio ambaye amekuja kubato sasa kwenye ushindani wa kuchukua tuzo ya golikipa bora, lakini yeye alikuwa anatamba muda wote, kila msimu unavyoisha yeye ni golikipa bora, lakini mpaka sasa bado anadhihirisha kwamba Aishi Manula ni golikipa bora, ni golikipa ambaye anatambua majukumu yake anapokuwa pale golini. Umemwona yupo Azam, amerudi kule, amestruggle kidogo, kisa sasa hivi amerejea, amepata nafasi. Kuna magolikipa wangapi wako pale, lakini bado anapata nafasi. Kwa hiyo binafsi bado yule anatambua majukumu yake uwanjani, lakini wengine huwa wanajisahau wakishalewa sifa. Lakini kwangu mimi binafsi Jibril Kasali bonge la golikipa. Spider Kamara ni bonge la golikipa, lakini pia naye ana madhaifu yake. Alishafungwa magoli mangapi? Alifungwa na Coast kama tunakumbuka. Alipigwa goli la mbali tu, ile moja kwa moja inaenda kambani. Abaki ndio anashangaa hata kuifuata, hajaifuata. Na watu waliongea sana ile, lakini jana baada ya matokeo yale watu wanamlaumu Jibril Kasali amefanya tukio la kizembe. Angalia amefanya save ngapi? Kuna kipindi kile cha kwanza kuna save alifanya ambayo alikuwa anaenda kupata goli kabla hata ile faulu kupata kwenye kipindi cha pili. Alikuwa tena anaenda kupata goli. Nadhani mwenyewe umeona. Nasema kipindi cha pili, kile kipindi cha kwanza, kipindi cha pili walipata nafasi ambayo walikuwa wanafunga dakika za jioni jioni hizi. Kipa ameenda kasave ikawa kona. Yeye asinge save ingekuwaje? Si tungeongea mengine. Kwa hiyo mimi naamini binafsi ni makosa ya wale watu ambao wameweka ukuta pale na ndio wamesababisha golikipa kwenda kufungwa lile goli. Sio goli lepesi kama wanavyofikiria wao. Ni goli gumu sana lile.
ambaye kafungwa, kwa sababu mpira kaugusa ndo utaona nyepesi, lakini ni goli gumu kwa sababu limemstukiza. Hakuwa na malengo kama ule mpira ungepita pale, sababu mpira umepita kwenye ukuta pale pale katikati. Kwa hiyo wakuwalaumu ni mabeki walioweka ule ukuta, ndio wamezingua pale kwenye ukuta na wamesababisha kumfunga golikipa wao. Ndio maana hata wao kuona kuleta taharuki kwenda kumlaumu golikipa wao, au uliona waliweka taharuki kwenda kumlaumu?
Umesema kuna muda unakuwa kama mchambuzi, tukikupa uchambuzi unachambua. Udhaifu wa Simba jana ulikuwa wapi mpaka Pamba wakaweza kushine?
Simba jana hawakuwa dhaifu, sema Pamba walikuwa bora kwenye ule mchezo kwa asilimia 99.9 kuhakikisha wanapata alama tatu, lakini wameshindwa kupata alama tatu.
Kwa hiyo Pamba alikuwa bora kuliko Simba.
Sina maana kwamba alikuwa bora kuliko Simba, ila kwa Pamba kama Pamba kwa daraja lao walikuwa bora na ndio maana waliweza kupata sare. Sababu ukiangalia hata umiliki wa mpira, Simba ameongoza umiliki wa mpira. Anakuwaje yeye bora zaidi kuliko Simba? Ila kwa upambanaji wake kupambana na timu kubwa daraja kama Simba Sports, maana Pamba alikuwa bora jana. Anapaswa kupewa credit zote. Kafanikiwa kupata sare. Sababu alikuwa anaenda kupoteza ule mchezo. Kafungwa goli lakini hakupotea baada ya kufungwa goli. Muda ule ule mfupi hata sisi hatujamaliza kushangilia, wakaja wakalevel scoreboard. Lazima uwapongeze. Kwa kweli ukiwa mshabiki wa mpira, usiwe mshabiki wa timu, kuwa mshabiki wa mpira. Lazima uwapongeze Pamba kwa kutulia na kuwa na confidence kubwa na kujiamini, kuonesha kwamba muda wote na wakati wote tunaweza tukarejesha goli. Na wamerejesha kweli goli muda mfupi tu ujao. Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze Pamba kwa kupambana na kuweza kupata sare. Lakini kwa wale ambao wanamlaumu Jibril Kasali, waendelee kunywa mtoli, watulie, waondokane na miemko ya watu wa upande wa pili, sababu wao wanasherehekea kwa sababu wanajua wanakula Idi vizuri. Waachane na hao ambao watakula Idi vizuri. Tuwe nao pamoja, tusingekuwa bila matokeo yale nadhani manake wasingeweza kupata nafasi ya kula Idi vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze watani zetu, hawatojifunika shuka siku ya kesho. Mapema sana tutakuwa nao mapema kwenye viwanja vya kuswali Idi, tutaswali nao lakini pia tutakula nao. Lakini hao kesho walikuwa wanalala yani, wewe unajifunika shuka au unaswali Idi. Sababu walikuwa hawana furaha. Tayari wanajua kuna alama moja pale gap kama Simba akimaliza vipolo vyake. Sasa unafikiri walikuwa kwenye wakati mgumu. Lakini sasa hivi wanafurahi kwa sababu wanajua lile alama tatu zimerudi. Kwa hiyo binafsi hata wa michezo yao wakishinda itakuwa tofauti alama tatu. Kidogo kunakuwa na pumzi ya kuvutiana shuka. Lakini alama moja ilikuwa hasari sana kwao. Kwa hiyo binafsi niwaambie wana Simba, tusimtoe mchezoni golikipa wetu Jibril Kasali, tuendelee kumpongeza, tuendelee kumpa moyo, tumpe motisha, aendelee kufanya vizuri zaidi kwenye timu yetu ya Simba Sports. Kwa sababu sasa hivi hatuna mashindano mengine zaidi ya NBC Premier League na CRDB Bank. Kikubwa naendelea kupambana, kushirikiana, kuisupport timu yetu iweze kupata matokeo mazuri. Hilo ndio jambo letu kubwa kama mashabiki na wanachama, sio kitu kingine. Masuala ya malalamiko, maandamano tuachie upande wa pili, wao watajuana na bodi ya ligi yao ambayo walishutumu ile iondoke, wamekuja na nyingine mpya, lakini bado tena wanaona haiko sawa na upande wao. Lakini jana baada ya matokeo yetu, malalamiko ya kusema kwamba wao wanacheza back to back hayapo tena. Wakati Simba anapata muda wa kupumzika, hawana tena maneno mengine, wanabadilisha, wanasema ah, kumbe hata ukipumzika muda mrefu bado huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo maana maneno wanaongea wao, baadaye wanabadilisha, wanaongea tena wao. Sisi tumetulia. Kazi yetu ni kuangalia tu. Sisi tupambane kuisaidia timu yetu kuhakikisha anapata matokeo mazuri, na msimu huu naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ubingwa unarejea Msimbazi.
Mbinu za kocha Steve Barker kwenye mechi ya Pamba zilifeli wapi ambapo kila alichofanya mpaka dakika 90 zinamalizika akashindwa kupata goli?
Mbinu zake zilifeli mechi ya jana kwa sababu
Sasa nataka tujue mbinu zake zilifia wapi kwa ulivyoona wewe kwamba hapa ndo tulipofia sisi.
hakuna sehemu nadhani alifeli kwenye kufanya sabu au kwenye mbinu zake zote ambaye amepanga ili kuweza kupata pointi tatu. Kikubwa mimi kuwapongeza Pamba, walikuwa makini sana kuziba mianya ya Simba kutengeneza nafasi na kuweza kupata magoli. Hicho tu nadhani walifanikiwa, lakini Steven Barker alikuwa mule mule kwenye mwendelezo wake kuingiza wachezaji ambaye anaona hawa wataenda kumpa kitu, lakini mwisho wa siku game ikawa ngumu vile vile tu. Kwa hiyo mimi naamini binafsi hakufeli, alifaulu. Kikubwa tu binafsi kuwapongeza Pamba, walikuwa vizuri kwenye game plan yao walikuja nayo na wakafanikiwa kupata alama moja.
Watu wanasema, nimeona kuna mchambuzi ameandika kwamba Simba unapokuwa na matumaini kwamba watakuwa mabingwa, bado unaona kuna ugumu kwa sababu tulitarajia wapunguze gap la pointi libakie moja, lakini unaona kabisa Yanga bado ana nafasi ya kuwa bingwa msimu huu. Wakati Simba na Yanga, Simba na Azam walitakiwa waweke pressure, wanadondosha matokeo. Tulipotarajia kwamba Simba atasogea, Simba anatupa matokeo. Simba yupo tayari kuwa bingwa kwa msimu huu kutokana na kikosi alichonacho.
Simba yuko tayari kuwa bingwa na atakuwa bingwa mapema, na inawezekana tukiwa tumetandikiwa jamvi tu pale. Sawa, tumetandikiwa jamvi tu pale tunatangazwa kuwa mabingwa kwa sababu ishawahi kutokea karibia misimu miwili huko nyuma. Tunatangazwa ubingwa tukiwa tumelala hatujacheza mchezo wetu. Kwa hiyo michezo iliyobaki tunakuta
Kwa mwenendo upi wakati Yanga ataamka?
anaamka kwa kigezo gani? Kwani ana dirisha la usajili saizi? Sikashamaliza dirisha la usajili. Sasa hao wachezaji ambao wamesajili dirisha dogo tayari washaanza kukata moto. Sisi kuna mchezaji tumesajili dirisha dogo kakata moto. Pamoja jana tukumuona Ino Jeruti, hatukujua alikuwa na changamoto gani.
Wachezaji wa Yanga kina nani wamekata moto?
Si ile dawa ya kuulia magugu si tayari? Au taarifa una?
Nani huyo?
Sidipu dawa ya kuulia magugu ile. Si tayari kashakata moto. Au juu hilo? Ndio maana wanaanza kupiga kelele, oh, injuries zinawaandama muda wote. Hasa hata yule utasema anafati. Akati kaja juzi tu hapa.
Maana anaonekana bado new kwenye klabu yenu. Kwa hiyo binafsi wao wamefeli kwenye usajili. Wamefeli dirisha kubwa, lakini wamefeli kwenye dirisha dogo kwa sababu walitegemea kwamba ujio wa huyu mtoto Allan Okello wanaamini kwamba atakuja kuwa favor sehemu kubwa, lakini mwisho wa siku amekuwa mchezaji wa kupiga faulo tu. Yaani mipira iliyokufa faulo kona.
Niliona comment za mashabiki wa Yanga kwamba mbona hamjashangilia sare ya Pamba kama mlivyoshangilia sare yenu na Yanga.
Sisi kwanza hatukushangilia sare pale New Amaan Zanzibar dhidi yao. Sisi tulitarajia kupata alama tatu moja kwa moja. Sare walishangilia wao kama umewafuatilia vizuri. Wao ndo walishukuru matokeo yale kwa sababu walikuwa washakufa. Sasa tunashangiliaje sare ya Pamba? Na kati lengo letu ni kuwa mabingwa. Yaani tumetoa sare, tumepoteza alama, alafu tushangilie. Timu kubwa haiwezi kushangilia sare kizembezembe. Unaweza ukashangilia sare, inategemea na mazingira ya kushangilia sare. Unaweza ukashangilia sare, unaenda kuwa bingwa. Sasa unashangilia sare wakati bado nina mechi kibao mbele, unashangiliaje sare? Kwa mechi ya jana si binafsi tulihitaji alama tatu. Hatuwezi kushangilia. Na ilituuma kwa sababu tungepata alama tatu, maana ndugu zetu walikuwa kwenye wakati mgumu zaidi kwa sababu kwa gap tayari kuna alama moja tukimaliza michezo yetu. Lakini hiyo ndio unapiga hesabu mpaka ushinde. Kabla hujashinda maana huwezi kusema hiyo alama moja. Lakini tukishashinda michezo yetu ya vipolo maana ingekuwa gepo alama moja. Kwa hiyo naamini bado tuna nafasi ya kuendelea kupambana na kushinda michezo inayofuata. Wale waliotukazia jana bado watakuja hapa Dar es Salaam na watakuja kwenye gereza letu pale Meja Jenerali. Kwa hiyo naamini wataacha tu alama tatu vizuri. Kama msimu uliopita walipigwa chuma tano, msimu huu watapigwa zaidi ya hizo chuma tano. Walipigwa KMC, lakini msimu tunawaleta Meja Jenerali, wataenda kukutana na chuma cha moto pale. Kwa hiyo naamini Pamba wamepata kile walichokitaka pale kwao, lakini watakuja nyumbani kwetu watakutana na joto ya jiwe. Kwa hiyo mimi sina shaka kwenye kipande hilo, lakini.